Vimeshapatikana, wakaingia wakacheza.
Ni vibali gani?
Vibali vya kazi.
Msemaji, mwanzoni mwa mmeanza msimu mmetolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa Sofapaka, lakini Ngao ya Jamii wa ambao mlikuwa mnaitetea na yenyewe imeishia hatua ya nusu fainali. Kwenu mnatafsiri kama mwanzo mbaya?
Yaani mwanzo mbaya ambao unakulazimisha kutuliza akili sasa na kuangalia kwa nini nimefeli mara mbili kwenye CECAFA, tumeshindwa kufikia malengo, lakini vile vile kwenye ngao ya jamii naye tumeshindwa kutimiza malengo. Maanake sasa inatulazimu kurejea na kuangalia kama Simba Queens tunafeli wapi, na baada hapo na tutakapokuja kuanza ligi tuanze tukiwa tayari tumesharekebisha na kuondoa makosa yetu.
Semaji, kwa upande wa pili tumeshuhudia Wings mazoezi ya Wings
Mazoezi
Niliona Simba Queens, angalia kwenye peji ya Simba.
nimeona kama tunga.
Ah, bana, nimeona.
Leo si Simba Queens tu
Kwa upande wa pili tusemaje mna mechi
ya Elie Mpanzu rasmi ameanza majukumu yake ndani ya Simba Sports Club, kwa maana ya kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na mambo yake yakishakaa sawa sawa ataanza kuitumikia Simba kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Lakini kwa sasa niwaambie tu wana Simba kwamba Mpanzu ni mali ya Simba na ameshaanza kuitumikia Simba kwenye mazoezi. Huko kwenye Simba Queens ubaya haujafanya kazi ubaya ubwela. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ya kuinject ubaya ubwela kwenye Simba Queens ili na wenyewe waanze kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Kikubwa nani? Nani? Hapana, hatujafungwa kwa sababu ya ubora wa wapinzani wetu. Wapinzani wetu ni wa kawaida mno, tena yes, wa kawaida sana. Laiti kama tungekuwa tuko sawa sawa kwa upande wetu, tungeanza mechi tukiwa tuko sawa sawa, tungekuwa tunamfanya vibaya mno. Yanga Princess hana uwezo wa kutufunga Simba Sports Club, kila kitu kikiwa kimekaa sawa kwa upande wetu. Kwa hiyo yes, sili mwelewe.
Leo umewaita jina lako?
Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba makosa yetu, vitu havikukaa sawa sawa, lakini tazama namna ambavyo tumecheza. Kikosi hakikuwa kile ambacho mwalimu alitaka kiwe, lakini bado hawakuweza kufurukuta mbele yetu. Kwa hiyo sisi tunafahamu kama sisi tumefeli wapi, tunakwenda kuangalia wapi pa kurekebisha. Mnyama ataanza ligi akiwa na moto wake ambao tumeuzoea.
kwa fainali mara ya pili nakumbuka alipokuwepo, alipoondoka, rekodi ya
Ngoja ligi ianze. Ngoja ligi ianze. Ngoja ligi
kama ubaya bora utakuwa hadi tena,
ianze. Tutauinject ubaya ubwela, tutaupandikiza ubaya ubwela, na Queens na wenyewe waanze kuutumia ubaya ubwela.
ila mnawaambia mashabiki kwamba medali mtavaa ya mshindi tatu.
Mshindi wa tatu, you don't count on it. Ni mechi ya kukamilisha ratiba sana. Hauwezi kwa timu kubwa kama Simba ukaweka malengo ya kuwa mshindi wa tatu. Tunachoangalia tu ni kuja kukamilisha ratiba, baada hapo mnyama aendelee na mambo yake.